Karibu, karibu, karibu. Jamani. Mke wangu, tuna ugeni hapa. Karibuni. Lakini mama, mbona unakuja kimya kimya?
Sasa unataka tena niweke matangazo?
Mke wangu.
Unakuja. Nakuuliza niweke matangazo kwenye redio huko kwetu.
Ah, sio.
Jamani yeye Mama Sam nenda kwa mwanangu mjini.
Karibuni.
Tushakaribia ndo tushafika.
Ah, karibuni. Lakini mama, siku nyingine unatoa taarifa, unaweza usinikute mimi.
Basi jamani, hebu msiwe.
Ah, sio hii.
Ah, turudi.
Mama umeanza. Karibuni jamani.
Naona maneno yanakuwa mengi, watu hatujafika nini, tumechoka baada ya kupokelewa tena.
Ah, karibuni. Ingieni ndani, ingieni ndani. Pole na safari.
Yaani hata hatujanywa chai maneno yanakwisha pale. Jamani. Sasa chakula gani hichi ulichopika bila kuosha? Chakula mimawe. Kweli jamani, eh?
Bahati mbaya tu.
Bahati mbaya kiko wapi bwana wewe? Kama unashindwa kuzingatia vitu vidogo namna hiyo utakuja kutulisha uchafu hapa.
Mama, taratibu.
Taratibu gani bwana? Hivi hakuna nzi humu kweli? Hamna nzi humu. Mwanamke ujielewi. Yaani unapika ili mradi tu unaloweka loweka tu ili mradi yani. Tunakula hapa wote mambwa sisi. Ndio maana yake.
Ndio ule tena. Kula.
Kula basi kimalize.
Kula umalize, sisi tunafaidi. Mbona sahani ya mumeo haina mawe?
Ila mama, sio vizuri kusemana wakati wa kula.
Ah, sio vizuri eh? Kwa hiyo huyu mke wako wewe anafanya chochote anachotaka kufanya hapa ndani, si ndio manake? Na ndio maana hata nyumbani kule huji kuniona wewe. Huji nyumbani kwa mpaka upate ruhusa kutoka kwa mke wako, si ndio maana yake?
Kwani Lina, kipi nilichokukosea mpaka unanifanyia hivi? Mama, sikuelewi. Unanichukia bila sababu.
Wewe vipi?
Mama, unanichukia kweli.
Achana naye. Hivi wewe kinyago. Yaani hata kinyago nakupendelea. Kusoma hujui hata picha uone shoga yangu. Unataka mpaka tukutolee mabegi nje ndio uelewe kwamba utakiwi humu ndani. Humu ndani hakuna anayekutaka, hakuna anayekupenda. Zaidi ya huyo ulompa limbwa, hata sio umempa nini kakaangu? Mpaka anakuganda haelewi. Fanya uende, kwani umeua wewe? Na utasusa sana mwaka huu, nendaga huko. Hata asikutie shida, yaani unapata tabu ya kuongea ongea naye, kula machungwa, kula matunda yamejaa ndani. Yaani hapo kwa ajili yako. Kufagia wenyewe tunaweza.
Mama, unajua sielewi kabisa. Yaani nashindwa kuelewa. Toka umekuja humu ndani humu hamna amani. Hii nyumba hamna amani kabisa. Ukiingia huku kelele, ukirudi huku kelele. Yaani ni vurugu mechi. Alafu isitoshe na huyu mtu uliyekuja naye huyu binti. Sielewi.
Hebu niweke wazi, nini kinaendelea kwenye nyumba yangu?
Kwanza hilo swali umeliuliza muda muafaka. Yaani huu ndo muda wako wa kuuliza. Unajitoa akili tu.
Sasa najitoa akili kivipi yani? Sikuelewi.
Sikiliza nikwambie, huyu mwanamke humu ndani ana miaka mingapi unani? Ana miaka mingapi humu ndani unaye? Mwanamke asikie hata kichefuchefu, eh? Hata mimba ya kutoa hamna, hata mimba zilizoharibika hamna. Bado unamng'ang'ania. Sasa sikiliza jibu lake hilo unaosema huyo mwanamke humjui humu ndani. Nimemleta yule mwanamke ili wewe umuoe akuzalie mtoto. Wewe ujisikie aibu? Eh? Huko rafiki zako wote huko wanaitwa baba baba huko kazini kwako. Wewe ujisikie kwamba aibu kwamba wewe mimi ningekuwa nani wewe ningekuzaa wewe. Ningekuzaa na kuuliza.
Sio hivyo mama, unajua kila jambo lina wakati wake. Wakati ukifika, Mwenyezi Mungu atafungua njia, atatupa mibaraka, tutapata watoto tu. Ni swala la muda.
Sikiliza nikwambie. Mimi kama mama yako naongea. Nimekuletea yule ni mke. Sitaki tena kusikia swali lingine eti sijui yule mwanamke nani humu ndani, sijui nishakupa jibu kwamba yule ndo mkeo nimekuletea na ndo atakuwa mama mwenye nyumba humu ndani.
Mama, hilo linawezekana vipi? Unajua mimi dini yangu hairuhusu kufanya hivyo. Mimi naoa mke mmoja, ndio huyo mke niliye naye.
Sasa umfukuze wewe mwingine anafanya nini hapa ndani? Eh? Kitu gani kikubwa mno anachokifanya humu ndani? Ana faida gani humu ndani zaidi ya hasara?
Haujui shida nilizopata naye yule. Mimi siwezi kumfukuza.
Sikiliza nikwambie. Yaani nakwambia kabisa nisikilize kwa makini. Mimi kama mama yako niliyokuzaa, ninajua uchungu wa kubeba mtoto. Yule ndo atakuwa mke wako. Yaani yule ndo atakuwa mke wako. Unataka kuletea habari gani wewe hapa?
Hilo mama haliwezekani lakini.
Kwambie kabisa, hata naona unataka kuniharibia muda wangu.
Sawa sawa, okay. Aha, sasa leo jioni nitawahi kurudi. Kwa hiyo nitaomba unipikie ile mboga yangu unayopenda eh? Si unajua takiwa utie nini? Utie nazi ya kutosha.
Usijali mume wangu, hilo ni jukumu langu. Na nikwambie kitu, kila mwanaume anapenda kula chakula kizuri, kitamu, kile ambacho alichoandaliwa na mke wake. Na mimi kama mwanamke ni jukumu langu kukuandalia chakula kizuri, kitamu na kile ukipendacho.
Ah, sadakta. Hata hichi kitambi kinachokuja kwa ajili yako. Manje mati wewe.
Nakupenda sana.
Nakuzidi. Unathubutu vipi kunishika na mikono yako michafu? Eh? Wewe umndani ni kama panya tu. Hauna haki yoyote. Iwe ni mara ya kwanza na ya mwisho kunishika. Kama umeshindwa kukaa humu kwa utulivu, utarudi ulikotoka. Upumbavu na ujinga, ushenzi ndani ya nyumba yangu sitaki. Mke wangu baadaye.
Haya mume wangu, bye.
Poa poa.
Kazi njema.
Ah.
Vipi mwenzangu, maana naona sura umeikunja, umeivimbisha, utafikiri Mandonga anataka kutia ngumi. Haya. Kuna nini? Eh? Kulikoni? Umevimba hivi?
Unajua mami, sasa hivi nishachoka. Yaani kukicha humu ndani watu wanajipitisha tu, wanajipitisha, wanajipitisha, la maana ambalo limenileta mimi hapa sioni. Yaani inafika muda naona kabisa huku mbele inakuja kudhalilika kwa mwanamke mwenzangu.
Mimi sielewi hatima yangu ni ipi.
Kwa hiyo hilo ndio lilokununisha wewe. Eh? Mbona mapema mwanangu? Hili swala si ninalo mimi. Na mimi ndio nakwambia hili swala nitalimaliza. Sasa kinachokununisha kitu gani? Eh? Hayo mashaka yanakujaje kwanza? Mimi si nimekwambia kila kitu nitakimaliza, yule mtu hivi na hivi, leo imekuwaje unakuja unakasirika namna hiyo? Mambo ndio kwanza mapema, ndio kwanza asubuhi. Eh?
Sawa mami, nimekuelewa. Lakini hata na wewe mwanaume mwenyewe hana hata dalili. Ndio kwanza anaonyesha msimamo kwa mke wake. Yaani nimejaribu kujipendekeza lakini wapi?
Yule namjua mimi. Mimi ndo namjua yule mtoto. Sawa? Mimi nitakaa naye, nitaongea naye, maana yule ninavyokuambia namjua A to Z. Kwa hiyo mimi anisumbui kichwa changu. Huyo mwanamke tunajifanya king'ang'anizi, hataki kuondoka humu ndani. Basi hii nyumba ataondoka, ataiacha. Ataondoka bibi. Uache kujinunisha ndugu yangu. Ndio kwanza mambo yanaanza, unataka tena kuleta mambo gani tena? Eh? Mimi nakutegemea tena, najua na mkwe nimemleta ndani. Leo unaniambia habari ya kuondoka saa hizi mapema asubuhi hii kweli? Eh? Wewe jitawale, hii nyumba yako. Ukitaka kwenda sebuleni, ukitaka jikoni, ukitaka paka chumbani, ukitaka ingia kamtafutie nguo za kuvaa. Hakwambii chochote na mimi niko hapa. Ndio ninavyokuambia. Sawa? Tena sio hivyo tena kujinunisha, unaninyima hadi mimi raha nilokuleta humu, eh? Unanuna, unafanya. Hebu subiri kwanza. Hivi we Sam, kwa nini hutaki kumwacha yule mke wako? Eh?
Sasa mama, mpaka tumizane vidole.
Nakuuliza swali mimi. Kwa nini hutaki kumwacha yule mwanamke?
Lakini mama, nishakwambia toka awali, mimi siwezi kumwacha yule. Yule ndo faraja yangu. Yule ndo kila kitu kwangu. Nimetoka naye mbali muda mrefu sana mama. Yule mwanamke kanivumilia mambo mengi. Siwezi kumwacha kama unavyofikiria wewe. Sio rahisi.
Kakuvumilia mambo mengi. Mwanamke jeuri, eh? Ana adabu. Kiburi kimemjaa. Yule mwanamke wa kunitukana mimi yule? Eh? Yaani mwanamke hata afikiri kwamba huyu mama wa mume wangu ni mheshimu vipi? Hajui hilo. Mwanamke gani huyu? Sasa sikiliza nikwambie. Kama mimi wewe nimekuweka tumboni kwangu miezi 9 na nimeingia leba, nimekulea mpaka umekua, yule mwanamke naomba umwache. Kama ukumwacha yule mwanamke, kitakacho kukuta usije ukanifuata nyumbani kwangu na magoti. Nakwambia kabisa.
Sasa mama, mbona umefika huko? Unaongea maneno mazito ambayo hujawahi kuniambia katika maisha yangu. Kwa nini?
Kwa hiyo nataka nikwambieje, nikubembeleze? Nimekuita, nimekwambia kiustaarabu, nimekaa na wewe kama mwanangu. Nimekwambia, hukutaka kunielewa. Unataka nikwambieje? Nikubembeleze? Mimi siwezi kukubembeleza, unajua.
Basi mama, nipe muda labda.
Sina muda huo. Yaani sina muda wa kukusubiri. Yule mwanamke nataka umuache.
Mama, mimi nashangaa. Toka nimefika hapa sielewi mwenzio. Naona huyu mtu humu ndani anaenda anarudi, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Kwani mama ameshindwa cha kufanya ili atoke humu ndani? Kwani umeshindwa kuongea na kaka akakusikiliza we mwanao? Ili akatoka akaingia mwenye nyumba ndani tukaenjoy na sisi.
Mimi haswa wa kulishindwa jambo. Eh? Mimi sishindwi na jambo. Yaani nikiamua langu basi hilo litakuwa. Nikisema langu liwe litakuwa. Sikilizeni wangu. Dawa ishakorogwa na ishachemka, ishapoa. Bado kunyweshwa tu. Wala msio na wasiwasi. Muda utafika yule bibi atatoka mwenyewe. Tena atatoka mwenyewe mchana kweupe. Mpo? Msiwe na wasiwasi na mimi, maana mmekaa mnaona kama mimi sina ninalolifanya.
Mimi hapa nina jambo langu. Atatoka yule bibi, atatoka. Ishalimaliza. Yule mwanangu mimi namjua mwenyewe, yule anishindi. Yes, king'ang'anizi. Anang'ang'ania sana, anaona hii nyumba ndo kasha, yani ndo kashafika. Atatoka.
Basi mimi anapopita pita humu ndani ananisinya. Hivi huyu kaka yako sijui hata kaleta kiumbe gani humu ndani. Mtu mwenyewe akitembezwa akasema anarudi nyuma. Limejazana jazana kama furushi la miogo.
Hatari. Na sio hatari iko wapi mtu?
Itakuwa humu ndani.
Joy! Joy! Njoo basi, yani muda wote naita kumbe yuko hapo hapo.
Jeuri tu.
Sogea huku. Sogea hapa vipi? Tunakula kitu gani?
Leo tutakula wali mama.
Unavyojitutumua leo unaona wani tunakula wani leo. Yaani kama mpishi, kama unajua kupika. Sasa sikiza nikwambie. Mambo ya mapishi leo unamwachia Lizi. Mke mpya leo ndo ataingia jikoni. Upo? Tumechoka kula madabwaso. Tena mwenzio wakati anapika naomba muangalie kwa makini. Akufundishe kupika, maana kupika hujui, sio siri. Kazi yako sasa, uende gengeni, ukachukua hayo mahitaji mengine uyalete ndani.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa mama, nimekuelewa.
Kama umeelewa ndo uende tena, maana hayo mishungi yani muda wote kajifunga funga jamani. Kaka yangu sijui kapotea njia gani.
Na wahi kurudi huko, maana mimi mwenyewe pia nataka kupumzika. Nikufundisha huko kupika na mimi nipumzike.
Yaani mimi nakuaminia mama, ushinde jambo.
Hiki chakula kapika nani? Nauliza chakula kapika nani leo?
Muulize mkeo. Huyo ndo mpishi wa hii nyumba, ndo chakula alichotupikia hiki. Tuume matumbo mwisho turudi kwetu. Maana kufukuzaye kwambii toka.
Ni chakula kama uji, hakieleweki. Chakula kibovu. Yaani ili mradi tu mtu apike hivi, ili mradi tu si tusile. Yaani anatukomesha yani.
Maana tunamaliza viroba vya mchele humo ndani.
Labda anaona tunafaidi vitu tunavyokula.
Kukosea kupo, kuna kuteleza siku moja moja sio mbaya.
Kukosea gani? Mtu una chakula unataka kula chakula hamna hata ladha. Madida kabisa haya, yani chakula kabisa kimelegea namna hii kweli anapika binadamu. Chakula gani hiki kimeiva? Bora mngeniambia mimi kama hataki mimi chakula nisingepika mwenyewe kuingia. Kama mimi nashinda mwenyewe kuingia jikoni. Kwa sababu najua tu watu wapo. Nafikiri mimi ningekuwa sijui watu wapo, singejipikia mwenyewe chakula gani.
Mama basi aishi tule kwanza.
Yaishe nini? Tunakula nini hapa? Chakula kama matope namna hii tunakula kitu gani hapa? Eh? Mtu kama angekuwa hataki kupika, si angesema jamani hiki chakula gani hiki? Kweli. Chakula mimi kweli ni kwa enzi zangu napika chakula naingia jikoni na napika hivi. Kitu ingia nilikuwa napika bwana. Mimi nafikiri kupika mchezo. Hivi kweli chakula gani tunachosema yeye mama sijui nini chakula hiki? Kweli chakula kinakuwaga hivi? Ndio hivyo basi.
Oh, Lina, za siku nyingi.
Safi.
Karibu.
Asante.
Naona umeadimika sana.
Amna, mbona mi nipo.
Upo?
Hey.
Mbona sikuoni kabisa?
Mambo tu yameingiliana kidogo.
Mambo mengi eh? Okay, karibu nikuhudumie nini?
Asante, mi nataka sabuni.
Sabuni? Okay.
Ile pale.
Hii hapa. Na kingine?
Hii ndo ninaitaka.
Ah ah. Usijali. Pesa ya nini tena?
Eh?
Usijali. Sawa.
Sasa hii.
Nitaikava. Ah ah, usijali. Unajua nikwambie nini? Wewe ni malkia. Sawa, lazima utunzwe. Sawa. Wewe ni mrembo, lazima nikulinde. Kwa hiyo hii pesa yako nikichukua itaonekana kama sio mwanaume rijali. Sawa. Kwa hiyo usijali. Kingine kipi labda unakitaka?
Ile lotion nayo pia unauza?
Hapa nina kila kitu. Na rangi yako hiyo, ai ai ai.
Na ninavyoipendaga sasa.
Mhm.
Naipenda sana.
Okay. Okay. Kuna kingine je nichukue kabisa au ndio hiki?
Hiyo nitakuja kufuata siku nyingine, sina hata hela hapa.
Ah, usijali. Hata ukisema duka zima nikufungia na kufungia. Kabisa. Wewe tena. Maana nisipokuona akili yangu inachanganyikiwa. Nashukuru leo nimekuona, maana mwezi mzima umepotea, ni dunia yote naona giza giza tu. Unaambia wewe kwanza nishasahau umepotea. Hivi unakuwa unaishi wapi kwanza?
Hapo bondeni hapo karibia na kanisa na nini baa.
Bondeni. Ba,
Mpaka nataka nikwambie kanisa tena.
kwa kina sana?
Ehe.
Ah, acha masiara. Wewe una undugu nao wale?
Ndugu zangu.
Okay, sawa. Sasa nataka nikufungie, lakini kabla sijakufungia, vipi jibu langu kwanza? Hmm? Maana umenizungusha sana.
Nitakupa usijali.
Kweli? Usinikawie bwana. Eh? Maana mambo yako mara umepotea kidogo, mara umerudi. Acha. Mzee, inakuwaje?
Ndio mwanangu. Sio kali mwanangu.
Kama kawa.
Mia mia mwanangu.
Za siku nyingi. Wewe unang'aa sana.
Bwana jua ndugu yangu, jua.
Jua.
Huko nje ni hatari ndugu yangu.
Ah, wewe jamaa una mambo sana.
Wewe ni jua lilipopiga mwanangu, lakini huko nje ni hatari.
Hmm?
Niambie bwana.
Unang'aa sana. Ah, sasa leo
Unaona wapi ndugu yangu harakati zenyewe unajua harakati mwanangu leo uko fresh yani mwanangu yani fresh mwanangu unang'aa yani ile.
hujaacha na maneno yako tu.
Kwa kidogo lazima unipe bwana hata ya maji ndugu yangu.
Mimi sikupi chochote. Mimi ndo nakwambia.
Ah. Niambie bwana.
Na naambia una jambo gani?
Harakati.
Una jambo gani?
Mimi mwanangu na jambo gani unajua michongo yangu mwanangu.
Ah?
Hivi ya mimi sio mzangu mwanangu. Unajua?
Hivi hebu tulia kwanza. Iachaga tu mambo yako. Hmm?
Wewe kweli
Unataka kubwa lao au?
Oya, acha nizingue mwanangu.
Ah, basi hapa.
Wewe vipi mwanangu? Oya, sema nini?
Tafutani baadaye. Si mzito. Si mzito. Ah, bwana.
Kwa hiyo baada ya kuniona mimi naingia ndo unajifanya unadeki. Ulijua sitopita? Na ninapita kama ifuatavyo. Nini? Yaani wewe ni wa kunisukuma mimi?
Hivi naona kama kweli si.
Mimi nadhani wewe mtoto mdogo afu unijui.
Sikiliza nikwambie, Bubu aongee, ila kipindi anachukuliwa mwanae aliongea.
Ehe.
Unataka nini nakuuliza? Unasema
Niache nimekwambia.
wewe
Unafanya nini? Wipi? Wipi inuka. Inuka hivi. Inuka.
Hebu nini?
Nini? Unafanya nini hapa? Mambo gani hapa?
Muulize huyo shetani wako anampigia nini wifi yangu?
Wifi yako?
Ndiyo wifi yangu.
Wifi yako kwa nani?
Kwa kwako wewe.
Toka lini? Nani kahalalisha hiyo ndoa? Sitaki kunivuruga.
Wewe unampigia nini wifi yangu?
Jamani, leo mimi na hamu ya chapati. Anipikie mimi manani yake anajua kupika toka lini? Ah, yaani namnazo kweli yani. Mimi nataka. Naitikia japo naogopa ogopa. Basi kuamini mimi.
Unaondoka vipi sasa? Unaondokaje? Hebu acha mambo yako bana. Kwani ndani umeolewa na mama au umeolewa na mimi?
Makubwa.
Kumekucha. Hata kama sijaolewa na wewe. Mimi naishi vipi ndani wakati hakuna hata amani, eh? Naishi vipi mimi?
Nishakwambia ni swala la muda, wao wataondoka hapa, sio kwao, hapa ni kwangu mimi.
We, tena ishia hapo hapo. Mwacha aondoke, kwani yeye nani? Yeye nani? Mwacha aondoke zake huko.
Hebu tuende bana.
Unaona?
Tena mkome kunitaja.
Hebu twende bana ndani. Twende twende.
Kaka naye si umwachege aende
Si aende
Acha.
asinini.
aondoke, wa nini kwani?
Tujazia nzi tu ndani.
Ah. Yeye unaona mama, unaona nani? Hana adabu kweli huyu mtoto. Yaani mwanamke kampanda juu ya kichwa. Eti hana unaona na mama. Wewe wakusema maneno hayo wewe?
Mimi mzadala ngapi kaka?
Mpumbavu kweli huyu. Yaani uongee maneno hayo kwa sababu ya mwanamke? Tumwache aende, ana kazi gani humu ndani anayoifanya?
Ulikuwa sina amani, sina amani. Wewe na amani hapa kwa baba yako. Nyo. Si uende.
Mpumbavu kweli yani.
Anabiku eti kaja na mabegi yake kasimamia. Sasa angenyosha.
Nashangaa kabembelezwa kidogo karudi ndani, njaa tu.
Anabiku faya jamani.
Na wewe vumbi taratibu. Ah! Sasa huku linanifuata.
Shoga yangu. Hii nguo nimeipenda mama nzuri. Nauza 45,000.
Nzuri.
Hatari.
Ngoja nitamwambia kakako akununulie. Ila si anayo.
Afadhali umepata mbinu. Na mimi pia nimeipenda. Tukivaa sare sare shoga yangu hapo hadi raha.
Mama, mimi natoka kidogo.
Sasa mnatoka mnaenda wapi?
Tutoka nje kidogo tusafishe macho kiwalau, afu mambo mengine yaendelee.
Sasa baada hiyo ya saa ngapi? Mtu hata hujasema unarudi saa ngapi baadaye. Yaani unajiamulia tu hapo. Eh?
Kwani mama, yani ninapotaka kutoka lazima nikuage kwamba mama naondoka.
Ndio maana yake.
Chakula kipo ndani, tatizo liko wapi?
Kwa nini huyu mwanamke anakupanda juu? Yaani yeye anachosema ni yeye yaani tutoke basi mnatoka. Tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa sababu gani? Anakushikia kabisa akili zako. Akiamua kusema leo tuende huku, mnaenda. Tufanye hivi, tunaenda. Wewe sana.
Kwa hiyo kaka leo unatususia hii nyumba sie.
Yaani huyu sio bure huyu. Huyu mwanamke kamfanyia kitu cha kumfanyia. Na tutamkomesha huyu mwanamke. Huyu karogwa huyu kaka yenu, sio mzima. Huyu akili zake kweli huyu. Yaani mwanamke kumwambia basi tutoke, kakurupuka au anatoka. Kweli? Hebu shika.
Makubwa.
Moto umeingiliwa humu ndani. Huyu mwanamke anataka kutupanda sisi kichwani. Eh?
Anatuonyeshea kwamba anatuzidi.
Eti kavaa gauni lake mwenyewe la kitenge pale ndo katoka.
Kitenge kile si cha ulisi.
Eh? Nyuma linaburuzika utafikiri bi harusi kaolewa leo yani mwanangu ana aibu.
Kumbe umeliona mbele na nyuma, si mshono gani?
Anaenda kutia aibu huyu.
Aibu kweli.
Lina! Lina! Sophie! Wewe Sophie!
Be!
Jamani, mkikaa ndani mmekaa mtafikiri kitu gani jamani? Ah.
Zangu vipi? Leo hatuli au? Maana naona watu hamchakaliki, hakuna kupika, hakuna kitu gani. Leo hakuliki humu ndani. Maana wewe beki tatu mnomtegemea kashatoka kaenda kula mikuku huko na mibaga. Akirudi huku naye tu aalishe. Haya, imekuwaje jamani hatupiki?
Hapa kwenye kupika ndo kipengele.
Hapa hamna kipengele dada, wala kipengele. Kapike mboga, mimi nipike chakula. Kukuachia wali upike hata sikubali. Juzi mamangu kaalisha usiku kucha.
Maana utafikiri kapika uji wa mchele.
Tena alivyokuwa mbaya mkweo, kamsingizia dada wa watu, nakwambia hata haya hana usoni. Mkavu dada watu kabaki katoa macho, hana hata la kuongea huyo.
Sasa mimi ningefanyaje jamani? Mbele ya bwana tena mimi nimkose bwana kisa kupika? Na mimi kamwa jikaushe.
Haya basi hayo yaishe pale kwenye friji, nani kwenye nataka kusema friji. Mambo ya kukosea tu. Pale kwenye kuna lile meza lile lile refu la kule jikoni. Kuna vikuku vile vilikuwa vimekaangwa pale. Ukavichukua hivyo hivyo viunge mchuzi. Maana haya mimi nilikuwa najiongeza kwenye maharage. Lakini sasa maharage saa hizi tunakula saa ngapi? Kaa vikoroge koroge hivyo hivyo, mwenzako atakuja kupika wali hapa. Watu wameenda kula vitu vizuri huko.
Tena ungewakomesha mama. Yule kuku alobaki, mstabaki mmoja, yule yule tumkange, wao wanakula nini huko? Tena naomba Mungu amtie aibu kwenye hayo mahoteli walikoenda, amtie aibu asiende naye tena mshamba yule.
Bora hata jana angelifukuza.
Bwana za siku nyingi.
Bana, Mungu anasaidia. Naona muda mwingi upo kwenye kiyoyozi bwana, eh? Unazidi kuwa soft tu.
Sasa bora wewe ndugu yangu.
Eh,
Sema ndio hivyo maisha, tushakuwa baba siku hizi.
kawaida. Unajua kadri umri unavyosogea majukumu nayo yanaongezeka.
Kweli kabisa.
Kumbuka hizi zetu zile mwanangu tunapokula bata.
Mixer kwenye mitaro. Fani. Hivi unakumbuka udondoka kwenye hivi ni wewe au mimi tulidondoka kwenye mtaro?
Ilikuwa ni wewe. Hatari sana.
Ase Mungu mkubwa.
Yaani tulikuwa tuone hatari kumpata mwanamke sijui labda udodo. Mara mwisho ile nakumbuka ulienda Moro. Unaambia mtoto wa chui.
Nakumbuka bwana hivi.
Hatari.
Afu mwanangu wewe.
Eh.
Sema tuiache. Tuiache tukikumbuka ya Juma bwana hapa vichwa vitaanza kubasti, sije tukamkaribisha shetani.
Ah, tujua nini? Bi mkubwa bwana kaja na mwanamke. Na huyo mwanamke aliyekuja naye ndo ananiambia ni awe mke wangu. Yaani yule mwanamke naekaa naye, si unajua mpaka sasa hivi hatujabahatika kupata mtoto.
Nakumbuka.
Ehe, ehe, miaka inasonga.
Na miaka inasonga.
Sasa bi mkubwa mwanamke aliyemleta kwamba ndio niweze kuzaa naye. Lakini mimi simkubali, simpendi. Sio chaguo langu mimi.
Mwanamke.
Kaniletea mwanamke. Yaani humu ndani sasa hivi ni timbwili, timbwili, timbwili. Hapa kaliki. Yaani mimi muda mwingine naamua tu nichelewe nyumbani kurudi. Yaani muda ukiwa umeshaenda nirudi nifike nilale basi.
Huyu mwanamke ni nani?
Nani huyu anaitwa nani?
Lina.
Unamjua kumbe?
Bwana yule mteja wangu nakumbuka juzi hapa, majuzi alikuja. Aliniambia ndo anakaa kwenu, kwa hiyo nikahisi
Basi ya ndo huyo huyo.
sema ndugu yangu, siku zote bwana huwa watu wanasema mama ni mama. Ila hisia katika jambo la mahusiano huwaga inakuwaga kwanza, alafu watu wengine ndo watafuata. Mimi kama mimi, imani nishakuuliza wewe utafanya nini, lakini ushanipa jibu lako. Sasa mimi kama rafiki wako wa muda mrefu, naona usimamie kwenye hisia zako, mke wako usimwache. Sawa? Umeona?
Mimi nashukuru sana kwa ushauri wako. Kwa hiyo kikubwa talifanyia kazi.
Sawa. Karibu.
Sasa fanya hivi, jioni nikuone basi nitakutoa.
Ila usinipeleke kwenye mambo yako bwana.
Ah.
Wewe na siku hizi tumepumzika hadi kitambi kwanza kinakuja.
Bale poa basi.
Bwana karibu.
Eh, nyama ni mwi?
Unyama ni mwingi. Sema sikutoi bwana.
Ah, mswazi, upo kazini bwana.
Najua ushakuwa mwenyeji hapa. Sawa.
Lina, nimekuita hapa nataka nikupe hii dawa. Si unanielewa vizuri?
Kuelewa?
Tena unisikilize kwa makini, masikio yako yote yawe hapa. Usikosee hii. Hii dawa ninakupa dawa hii. Umenielewa? Dawa hii unaiweka kwenye maji. Sawa? Kwenye maji ya kuoga. Tena muda huo unaiweka kwenye maji unanuia mambo yako yote unayoyataka.
Usikosee hata neno moja. Unaongea, mimi nataka huyu mwanaume anipende mimi, mapenzi yake utayamishie kwako. Akikuona au akuone kama unang'aa, asione mwanamke mwingine yoyote zaidi yako wewe. Na huyu mwanamke wake alikuwa mkewe amfukuze kama ng'ombe. Na kwambia, nakupa maneno nusu, mengine unayajua mwenyewe ya kunuia. Umenielewa? Hii sasa ya kufanyaje nakupa? Ya kuoga na dawa nyingine bado sijamaliza. Hii nakupa. Unaiona hii? Hii dawa unaiona ndogo, lakini hii kubwa. Tena kubwa kweli kweli dawa. Sio, unanielewa? Sasa sikiliza hii dawa. Unatafuta yale mafuta, kuna mafuta fulani yalikuwa yanaitwa mafuta ya kingo. Nadhani atakuwa bado yapo madukani. Unachota kidogo, unayakoroga kwenye sahani, unaingia unaweka na hii dawa, unakoroga kwenye sahani, unajipaka kwenye mikono yako. Yaani unavotoka hapo unapaka kwenye mikono yako, unasema mimi hii mikono nikienda tu nikimshika mume wangu hii mikono aning'ang'ania anifanye nini? Sijui unanielewa? Maana hapa naona kama vile naimba taarabu unavyoniangalia.
Mimi mama siwezi kukosea. Jambo lenyewe nilikuwa nalitamani hivi. Kwa kweli siwezi.
Hiyo na dawa ya tatu. Na nyingine hii inaitwa kiboko. Umeelewa? Hii sasa hii ya chakula. Tuelewane vizuri. Ulisikilize. Hii hata hiyo ya kula hii. Sasa hii dawa unaweka kwenye chakula chake. Unakiweka unanuia. Akila chakula hiki mume wangu. Mahaba yake yanakuwa. Akikaa kazini kwake yake wote wake. Usio kanuia tena msahau mama yake.
Mama.
Ah, maana nyie hamueleweki nyinyi. Umenielewa eh?
Ndio mama.
Ehe, nuie vizuri hizi dawa usifiche tena, uzifiche asizione. Umenielewa? Asizione hata kidogo. Sawa.
Sawa.
Sasa zifiche nayo usiziweke hivyo kama una nini umeshika panado.
Kwa hiyo ukimaliza hii mama.
Eh, yaani ukimaliza mambo hivi. Moto moto.
Sawa mama.
Sawa.
Hapa haionekani.
Sawa. Haya. Maelekezo mpaka ananitoa jasho. Kweli kazi kubwa. Ndio shughuli yangu nyingine.
Mambo. Sawa, sina kusalimia. Vipi? Mbona salamu yangu imekuwa nzito kuipokea? Au salamu yangu ni nzito kwako?
Hamna basi tu. Niambie.
Safi. Hey baby. Naona umepumzika.
Unajua hapo huwa kuna kaupepo fulani hivi amazing watu wanasema. Kwa hiyo napendelea kukaa hapa sana.
Karibu chai.
Asante.
Nimekuandalia chai upendayo.
Unajua mara nyingi napenda sana chai yako kwa sababu hivi viungo unavyoweka nikinywa najisikia niko poa kabisa.
Kweli?
So dakta.
Mimi si unanijua. Fanyaga waga sikosei.
Mara nyingi huwa unanipa kitu nachostahili.
Kwa kweli.
Sio nachopenda, nachostahili. Ila kama sielewi hii chai.
Kwa nini?
Kama inanuka nuka moshi fulani hivi pia.
Inanuka moshi. Si umetoka kuisifia sasa hivi hapo jamani.
Yaani baada ya kunywa mara ya pili naona utofauti.
Shika, toa, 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 toa. Toa. Utanichafua bure, toa. Hamna chai hapo. Ah, leo umezingua yani. Sio chai ambayo nimeizoea mimi. Niambie.
Safi. Vipi, tunaweza tukaongea?
Si kama hivi tunavyoongea.
Mimi sitaki hivyo.
Nataka vipi?
Nataka tukae sehemu tuongee.
Sawa. Tutaangalia.
Kwa nini utaangalia?
Umeona? Nini kinachoendelea?
Kwani wewe umeona nini kinaendelea?
Umeona kabisa mko sawa.
Kwani mimi nipo nusu? Au?
Sawa, kama unajua uko sawa, mbona tukifanya? Basi sawa, endeleeni kufanya.
Alafu nisikie wewe. Upo kwangu, usinipangie nini cha kufanya. Mimi ndo na wajibu wa kupangia wewe nini cha kufanya. Sawa?
Sawa baba. Kwa hiyo
Bye bye.
Anataka kunichezea mimi? Ehe, mimi ndo mimi. Yaani hakuna kitakachomshinda huyo. Mbona atakoma? Atakoma nakwambia, ataondoka mwenyewe. Humo ndani nakwambia mishavu imemvimba, kazi ya kuzunguka tu nakwambia. Na asipoondoka namgeuza paka.
Mimi naelewa vizuri mziki wako. Nakumbuka mke wa mjumbe alipokimbia mji kipindi kile.
Umeona eh? Tena aliondoka kama ije kwa huyo hicho kinyau hicho kipaka cheusi hicho kinisumbue mimi. Hicho kimbwa koko humu ndani kinatawala, kanijifanya yeye ni yeye sijui nini. Sasa akakutana na mpingo. Huu ndio mti wa mpingo. Kama alikuwa ajui atajua tu. Watu wanasema utajua ujui.
Basi mrefu wifi yangu unaingia kwenye mjengo.
Usio hata na wasiwasi ndugu yangu.
Enjoy.
Na mimi pia naona sasa hivi nina amani.
Umeona? Nenepa mkwe wangu, wewe ndio mkwe wangu ninakujua. Mimi sijui watu wengine. Mimi nakujua wewe. Wewe ndio utakayeniletea mjukuu, tena jukuu litakuwa jeupe, toto zuri.
Kama wifi yangu alivyo, hana doa.
Umeona? Kitu hichi. Umekiona kitu nilichokitafuta?
Nimekiona na ninakielewa sasa.
Sasa hichi kitu ndo ndani kitakaa hichi. Labda sio mimi.
Na alivyofanana na hii nyumba sasa.
Halo. Tumsifu Yesu Kristo baba. Hauko salama, lakini ndio maana nilikuwa na maongezi kidogo na wewe. Unasema umetoka? Hamna babangu. Nilikuwa na shida na wewe uje tuzungumze. Kwa kweli baba, matatizo ninayo ndiyo makubwa sana. Yaani baba, huwezi amini. Sina raha sasa hivi hata kidogo. So na mume wangu tu, hata mama mkwe pia sina amani hata kidogo. Mama mkwe ndo kabisa kabisa.
Mtetezi wangu alikuwa mume wangu, lakini naye ndio hivyo, hanitaki hata kuniona. Baba, nashindwa hata kuvumilia. Lakini unatarajia kurudi karibuni? Baba, fanya hivyo nisaidie. Sawa baba. Amina, amina.
Sasa kwa kuwa tumefika hapa, mimi nadhani tumkabidhi Bwana mahali hapa ili kuwako na uzima na ushindi upatikane. Tufunge macho tu. Asante Bwana wa majeshi, asante Mungu wa mamlaka. Tunaikabidhi nyumba hii mikononi pako Jehova, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye uweza. Baba, tazama jambo lako.
Baba, we baba. Vipi kwenye nyumba za watu mikelele namna hiyo? Nakuuliza.
Tunajikamilisha mbele za Bwana mpaka uzima
Unajikabidhisha katika mbele ya Bwana na mke wa mtu. Tena nyumba kama kakudanganya hajaolewa na mume wake.
Sijajua mimi.
Ndio nakwambia kabisa. Maana wewe haiwezekani mtu mzima na akili zako uje kwenye nyumba ya watu uanze tena sijui hiyo bwana. Sijui wewe mtoto wewe.
Mama, lakini tunafanya tu maombi.
Nakwambia mtoto unalitafuta la kutafuta wewe. Mtoto utakufa wewe. Utaenda kwenu maiti nakwambia.
Kuna nini mama?
Maajabu jamani. Nimemkuta na mchungaji anashikana shikana. Kweli?
Hapana mama.
Ha?
Hapana, tunafanya tu maombi.
Kelele wewe, una haya? Ndio kwa nilivyofundishwa hivyo. Mamangu amekuwa kichaa huyu.
Endelea.
Usiniambie wifi mimi wifi yako. Nguo nzuri, nguo kubwa, ajifanya unajua sana kuswali, unajua kujistiri. Usinikalie mdomo wazi na wewe.
Mama kelele.
Alichokifanya mke wako. Kaingiza mwanaume ndani na mkuta wanashikana shikana sebleni, hana hata aibu huyu mwanamke. Ha! Kweli mke wa mtu wewe?
Hapana mume wangu, sisi tunafanya tu ibada baba.
Kelele wewe. Wewe na maombi wapi na wapi? Toka lini wewe na maombi?
Shangaa. Umeona?
Umeona sasa?
Nyumba yangu unageuza dangulo.
Hapana mume wangu, kweli tena.
Ibada gani mnashikana shikana tena anafurahia. Akishikwa hivi karuka. Karuka. Ibada. Hiyo ibada.
Basi sasa nasema hivi.
Kweli hamna
Jamani. Vipi maana naona mnakuja mmekenua, mmefurahi.
Karibu hivi yangu.
Ah.
Shoga yangu tayari, jiandae kuita bibi sasa hivi.
Wewe. Tayari mjamzito tena?
Ndiyo, mjamzito.
Ah! Jamani, wewe Mungu we. Mungu wangu.
Sam, yaani bora umefika muda muafaka. Yaani jambo lenyewe ndo kwanza bichi. Jamani.
Kuna nini?
Nani mkeo mjamzito? Yaani kashapata ujauzito tayari. Yaani hamna mambo kuchelewa chelewa. We Sam. We Sam. Jamani. Kuna nini tena jamani? Jambo la furaha mtu anaondoka hivi?
Hamna mama, itakuwa mshtuko. Kaka saizi mkubwa na miaka 40 naenda saizi. Karibia na gota 40 mtoto hana. Itakuwa mshtuko tu. Wewe unadhani jambo kama hili ataacha kulishangilia?
Ah, kweli.
Usiwe na wasiwasi wifi yangu.
Usiwe hata na shida ndugu yangu.
Yaani wifi yangu. Ndio maana mkoa alikuwa analala. Mimi kwa sielewi unajua. Juzi unamwambia hayo madimpo, mimi nashangaa madimpo yanatoka. Kumbe mambo Mungu anajua jamani.
Mambo tayari. Jamani. Kapumzike basi.
Kapumzika wifi yangu.
Usifanye fanye tena kazi.
Hapo uoshi vyombo, ufui dada, nipo kwa ajili yako. Hapa ngoki mtu. Hey. Mpaka aje anti yangu ndo kitaeleweka. Na msichana kazi tunaita kijijini.
Sawa, ila mama, mbona yeye nimemuona yupo tofauti sana au dawa ndo zishaishaisha nguvu?
Dawa zimeisha nguvu wapi? Wala sio dawa zijaisha nguvu. Basi tu ile pressure, mshtuko ule.
Ule mshtuko na dawa zikisha tunachoma tena.
Hata zikisha nguvu si tunaongeza.
Kwa dawa zinaisha.
Kwani dawa zinafanya dawa tunatafuta dawa natengeneza mwenyewe. Zikiisha tunaongeza, zikiisha tunaongeza. Wala usiwe na shida.
Miti polini wala haiishi. Ndio kwanza inazidi hivyo. Yaani hapa kazi moja tu.
Wow.
Nakuletea
Asante kwa kunijali.
Sawa.
Kunywa kidogo sasa.
Hii ni kwa ajili yako. Hii kwa ajili yako, kwangu ipo ndani.
Si unanipenda kabisa.
Ndio. Ndio, wewe si unaona ipo kidogo nimekuwekea. Na sisi tumebakisha ndani, tumekuja na mama.
Sasa mimi na wewe si kitu kimoja.
Ndio najua.
Sasa kidogo. Jamani, nje kidogo. Lina.
Vipi?
Shoga yangu, si nimepatikana huko nje.
Umepatikana na nini?
Bwana kanaambia kunywa, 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 kunywa. Na nikabidi tu nichukue kidogo nini, nimekuja kuletea mama.
Ushakosea. Eh? Utakuta uonjaje wewe, masharti hayatakiwi hivyo.
Sasa mama, mimi ningefanya wakati alikuwa ananing'ang'aniza.
Kwanza ulikorogea mkononi kidole gani?
Mimi nimetumia hiki.
Ai. Lina, nimekwambia hiki cha mwisho, utatumiaje hiki?
Kwa sasa mimi nafanyaje?
Ah, ufanyeje tena hapo? Ushamfungua tena, yani ushamfungua. Mpaka ile midawa yote nilikuwa nakwambia umpe ile, sasa hivi haifanyi kazi tena. Lina, hivi kwa nini unakuwa hivyo? Kwa hiyo kumbe mimi pale nakuelekeza, ulikuwa unaona kama naimba taarabu pale.
Amna mama.
Mungu wangu.
Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo nini kuna kwa hiyo nini tena?
Hamna cha kwa hiyo hapo, ushaharibu, umenichanganya Lina, unanitia.
Basi mama, nikakoroge tena nimpelekee.
Unaanzaje tena na masharti ushakosea?
Bwana karibu bwana.
Ah, shukrani. Bana, hizi zenyewe hizi.
Ndio. Ah, hizo zenyewe kabisa ndugu yangu, hizo kitu cha Morogoro hicho. Ah, hizo sio za kupepea hizo.
Hii nini?
Hiyo ukwaji bwana huo.
Ah.
Huo mambo yetu yale juisi juisi na nini kutiatia na nini mwilini.
Unachachua kidogo eh?
Mambo uchachu uchachu huo.
Basi sawa, fanya hivi, nipe ndizi hizi.
Ndio.
Bei gani?
Hizo ndizi moja 200 hizo.
Nipe zote hizi.
Kwa zote tano eh? Mambo kutia shavu hapo tena.
Asi unajua.
Ndio maana yake bwana.
Sio paka uandikiwe na daktari kula matunda bwana.
Ah, mambo yako uko dini ndio unaletewa za watu wanakukumbuka bwana, mpelekee chips huyo.
Alafu ukiwa unaumwa hata ya matunda unafikiri unayala, basi unayaangalia tu.
Hivyo hivyo mpelekee nyama huyo. Kumbe wewe umekaa tu ndugu yangu.
Bwana poa ndugu yangu.
Ila naomba karibu sana bwana.
Ah, shukrani, shukrani.
Karibu.
Ah, kaka Lovi.
Bwana niambie.
Fresh ndugu yangu, niambie kaka.
Inakuwa shwari.
Fresh uonekane ndugu yangu.
Ah, bana harakati tu za maisha, si unajua?
Hapa hapa.
Hapa hapa mjini.
Ah, hebu acha mambo yako bwana. Unazidi kuchana tu ndugu yangu.
Kawaida tu, unajua.
Bwana. Sasa kwanza nashukuru nimekuona ndugu yangu. Unajua mimi sikuamini kile ambacho niliweza kukisikia kwenye masikio yangu na kile ambacho niliweza kukiona. Kiukweli bwana, ni muda kidogo sasa umepita. Niliweza kukutana na shemeji. Nakumbuka ilikuwa ni Tabata Barakuda. Lakini nikasema nitamtafuta ndugu yangu ili tuweze kuzungumza, lakini nikapata dharura tena nikasafiri. Unajua kazi zetu za mikoani hizi. Nikaondoka Iringa. Lakini nashukuru Mungu nimerudi, nikasema nimerudi, ngoja nimtafute ndugu yangu tuweze kuzungumza. Akaniambia kwamba bwana, kaka yako bwana aliamua kunifukuza, kapata mwanamke mwingine. Nikashangaa. Lovi huyu unayemjua mimi? Hasa huyu unayemjua mimi? Kuna shida gani? Nikajaribu kuongea na shemeji bwana, kwa nini ya mambo msikae mkaongea yakaisha?
Ndugu yangu, kiufupi tu kwamba kilichonikuta ni kama usiku wa giza usiojulikana. Kwa hiyo ni story ndefu. Kama utaweza siku ukipata muda tukae vizuri tuzungumze. Kwa kuwa hapa tumekutana njiani hatuwezi kuzungumza zaidi. Ila umesema kukutana naye wapi?
Mimi nikutana naye Tabata kaka, Tabata Barakuda. Na sasa hivi sijajua, nahisi atakuwepo yupo. Lakini mimi nilikuwa nakushauri ndugu yangu. Mbona mwanamke yule ni mwanamke ambaye mwanamke mzuri kaka, na amependeza shemeji, sijaamini nilivyomuona kiukweli. Hebu jaribu kukaa chini nyinyi watu wazima mkae mmalize haya maswala. Hata mimi pia naweza nikaja ndugu yangu tukasaidiana tukamweka sawa, au kama alikosea wewe ndugu yangu tukalijenga. Mimi sipendi huyu awe kule, huyu yupo huko, sio kitu kizuri.
Sijui nikwambie vipi, ila nashukuru kuniambia kwamba umemuona na ni mzima wa afya.
Naam.
Basi sawa, na imani nitakutana naye.
Lakini ndugu yangu, hebu fanya mtafute mkae mmeongee bwana. Mbona ni mwanamke mwenye maadili, mwanamke ambaye mstaarabu, hana longolongo. Hebu mtafute mkae mmalize kaka.
Haina noma ndugu yangu.
Sasa baadaye basi mimi nitakucheki
Haya, poa poa. Oh, habari?
Salama, za siku.
Salama. Unajua siamini macho yangu kama ni wewe mbele yangu hapa. Kweli?
Inabidi sasa ndio uamini.
Joy, mama yangu, mdogo wangu na yule mwanamke waliyekuja naye, natambua wamekufanyia mambo mengi ambayo si sahihi. Please, nakuomba unisamee kwa niaba yao. Sikujua nililolitenda, nilikufukuza kwa shinikizo lao, lakini tambua kabisa Joy, bado na nafasi kubwa katika moyo wangu. Please, nakuomba Joy, naomba turudiane.
Sam, ningekusamehe ila tayari umeshachelewa. Siwezi tena kurudi kwako kwa Sababu kipindi ambacho ulichoniacha nilipata mwanaume mwingine. Na isitoshe Mwenyezi Mungu akatubariki. Mjamzito sasa. Kwa siwezi kukusamehe.
Sawa Joy, hata kama una ujauzito unaweza ukaachana na wewe bwana wako ukarudi kwangu. Tambua mimi ni mtu sahihi kwako na wewe ni mtu sahihi kwangu. Wewe ndio ulikuwa chaguo langu. Tumepitia mambo mangapi? Niliteleza tu, ni bahati mbaya na kuomba. Nimejaribu kutafuta mwanamke kama wewe sijapata.
Acha mimi niende. Nikutakie maisha mema.
Mama, natambua kabisa wewe ndo mama yangu, lakini matendo unayoyafanya sikuwahi kufikiria wala sikudhania kama wewe unaweza kufanya vitu vya kishenzi, vya kipumbavu, vitu vya kiovu, vitu vya kijinga kabisa mama.
Mimi nimefanya nini mimi?
Kwa unajifanya ni mgeni kwenye hili swala. Hujamtuma huyu aniwekee dawa katika juisi?
Dawa? Na mtumaje mimi huyu kuweka dawa?
Kwa taarifa yako, najua kila kitu mama. Inaniuma sana, mmesababisha mimi nimeachana na mke wangu ambaye nilikuwa nampenda kwa dhati. Mwanamke ambaye ndio kila kitu kwangu, ambaye nilikuwa namtegemea, kwa sababu yule ni mwanamke mvumilivu, mwanamke mwelewa, mwanamke sina mambo mengi. Ndio lilikuwa chaguo langu lile. Sasa leo hii mke wangu mimi naenda kumpata wapi?
Sasa mambo ya dawa tena mkujaje?
Labda nikuweke wazi mama, utambue. Sababu ilikuwa inanifanya mimi nimpende yule mwanamke, alikuwa ananivumilia katika mengi. Ukweli ni kwamba mama, mimi sina uwezo wa kumpatia mwanamke ujauzito. Unajua, mara nyingi jamii imekuwa ikiwatwisha wanawake mizigo mizito ya lawama, ikiwalaumu wao ni matasa, wagumba. Aliyekuwa hata sisi wanaume hilo tatizo tunalo. Lakini sisi hata kama tuna tatizo tunaonekana mashababi. Lakini wanaume sisi pengine tunakuga ni vyanzo. Mfano mzuri ni mimi mama. Sina uwezo wa kumpatia mwanamke ujauzito. Ili kalithibitisha dokta, na sio dokta mmoja, ni zaidi ya dokta mmoja.
Hayo mambo unaongea kwa sababu ya hasira au kwa sababu mwanamke wako hapa si mjamzito? Unaongea mambo hayo kwa sababu gani?
Sasa kama ni mjamzito, labda yeye umuulize huo ujauzito kaupata wapi?
Wewe Lina, anachokisema kaka kina ukweli au mbona sielewi?
Najaribu kupinga hapa aone.
Kwa hiyo ujauzito uliokuwa nao wewe wa nani? Eh?
Unasemaje? Deusi huyu unamjua mimi? Deusi yupi unayemzungumzia wewe? Pumbavu. Kumbe ni mjinga huyu mwanamke, ni mshenzi. Hauna adabu, hauna stara.
Sasa nini humu ndani wewe?
Jamani.
Lina, unavaa, unakula, unalala, unaishi maisha mazuri. Kakaangu sasa hivi anakupenda, sisi tunakupenda. Kweli huna hata fadhila.
Wewe kumbe muda wote ulikuwa unakaa kumbe kiduduasha kinakutekenya tekenya.
Naombeni mnisikilize kwenye hili hapa swala. Madhambi mlionifanyia, ubaya mlionifanyia, mimi siwezi nikavumilia kuendelea kuwaona ndani kwangu. Na waomba mbebe vitu vyenu vyote muondoke.
Sitaki kuwaona tena.
Babu, mbona kama hasira hizi unazochukulia ndio mpaka sisi tuondoke baba?
Sasa wewe mlionifanyia nyinyi mnaona ni sawa?
Tunaomba tusamehe. Huyu ndo aende kwa huyo bwana wake. Naomba tusamehe sana, turudii tena. Na ikiwezekana hata wiki tu tukamwombe msamaha arudi.
Tuache tu.
Kamtafute basi umlete. Na ukishamtafuta ukamleta, muendelee kumroga, si ndio? Naenda kukatia tiketi leo. Mjiandae. Alfajiri kesho sitaki kuwaona ndani ya hapa. Sitaki kuwaona kesho asubuhi. Na kama ni nguo ni chafu mtafulia kwenu. Sitaki kuwaona tena.
Umefurahi sasa?
Jamani.
Yaani jamani, kweli nyinyi maskini, akishakuwa maskini basi tena hana shukrani.
Yaani unatudhalilisha, umevua nguo hapa kweli?
Lina, umekosa nini sasa?
Nikusamee nini na ushaharibu? Eh? Kuhangaika kote kule midawa hata hujui nimeitoa wapi midawa. Leo unakuja kufanya mambo ya kijinga kama haya kipumbavu haya, unaenda kutembea na mtu unajua kabisa yuko naye vipi na mimi mwenzie. Kweli? Kama ugali umetumwagia mpaka mboga, mpaka maji ya kunawa. Yaani umeweza kutukomesha.